Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti hiyo leo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2024. Na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ya Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Raia Mwema ndo gazeti naanza nalo mezani, wenyewe wanatuambia Makonda utata mtupu, mjadala wa mahala alipo ni siri nzito. Wengine wadai amelishwa sumu, baadhi wasema yuko likizo. Ni mjadala mkali unaomhusu Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha, huku wengine wakisema kalishwa sumu na wengine wakisema yuko likizo. Habari iko ukurasa wa pili katika gazeti hili la Raia Mwema. Rais Bola Tinubu amwiga John Pombe Magufuli. Habari iko ukurasa wa tatu. Ni rais wa Nigeria Bola Tinubu amemuiga rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Mfanyabiashara adaiwa kufia hotelini. Habari iko ukurasa wa pili. SGR kuibeba bandari. Habari iko ukurasa wa tatu katika gazeti hili la Raia Mwema. Mwalimu matatani. Habari iko ukurasa wa tatu katika gazeti la Raia Mwema. Raia Mwema katika michezo na burudani, Haji Sunday Manara. We acha tu, ni semaji la Dar es Salaam Yanga Afrika Haji Sunday Manara amejinadi katika game inayoenda kupigwa Dar es Salaam Derby, Yanga Africa versus Simba Sports Club. We acha tu. Huku habari picha ikituonyesha magolikipa wawili wa timu hizo kongwe Tanzania, Dar es Salaam Yanga Afrika kuna Djigui Diarra na huku Simba Sports Club kuna Musa Kamara. Wanasema litakufa jitu Simba ya hapa safarini ubaya ubwela. Huko Dar es Salaam Yanga Afrika wenyewe wakisema wanapiga kwenye mshono. Habari yao iko ukurasa wa 22. Majira katika michezo na burudani, sasi hukumu Simba na Yanga nusu fainali ngao ya jamii. Arajiga Pilato Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi versus Wagosi wa Kaya Coastal Union. Habari yao iko ukurasa wa 22. Ulungu kuwashukia maafisa habari komediani ni sakata la TFF kutoa onyo kali kwa maafisa habari wale makomediani. Habari yake iko ukurasa wa 21. Majira kurasa za mbele wanatuambia AU yaipatia Tanzania takriban bilioni 100 za msaada wa kibajeti. Habari iko ukurasa wa 3. Watuhumiwa wa ubakaji kulawiti watiwa mbaroni. Habari iko ukurasa wa 4. Maboresho ya TPA yageuka kivutio maonyesho 88. Habari iko ukurasa wa 4. Wanaotangaza nia mapema Chama cha Mapinduzi CCM kusakwa kila kona. Habari iko ukurasa wa 4. Rais Samia Suluhu Hassan aanika faida kiwanda cha tumbaku kuzalisha ajira 11,000. Habari iko ukurasa wa 4. Wamachinga wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Samia ageukia mageuzi ya viwanda nchini. Habari iko ukurasa wa 4. Polisi waendelea na msako tukio la msichana aliyebakwa na kulawitiwa. Waziri Masauni atoa neno. Habari iko ukurasa wa 4. EWURA yarahisisha masharti vituo vya mafuta vijijini. Habari iko ukurasa wa 3. Wamachinga katika michezo na burudani, Chelsea wako kwenye mazungumzo kuhusu Sam Amolobin. Habari iko ukurasa wa 21. Bodi ya ligi ya wapiga pini wasemaji. Habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika uwanjani kesho ngao ya jamii. Habari iko ukurasa wa 22. Debora Fernandes Mavambo awaita mashabiki kesho. Ni striker la Simba Sports Club huyo, anasema njooni kesho Simba Sports Club muone mambo katika game inayopigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. TFF yakabidhi mipira kwa jeshi. Habari iko ukurasa wa 21. Mwanahabari kurasa za mbele wanayo wanatuambia NEMC asasi kama una jipya usichukue fomu tena ya kugombea. Habari iko ukurasa wa pili. Polisi yasema uchunguzi tukio la binti kubakwa wafikia pazuri. Habari iko ukurasa wa 3. Rais Samia Suluhu Hassan arejesha makali zao la tumbaku. Habari iko ukurasa wa 4. Dedi Michuzi tafuta maelekezo ya Rais Samia kwa habana wakaguzi Wa mpunga, habari kwa ukurasa wa 21. Wanawake wenye vikoba wafikiriwa na kampeni za msaada wa kisheria ya Mama Samia, habari kwa ukurasa wa 21. Mwanahabari katika michezo na burudani, Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika kwa Mkapa kesho ngao ya jamii, habari kwa ukurasa wa 22. Liverpool wamkosa Bremer, habari kwa ukurasa wa 22. Chelsea ya muwinda Olomoni, habari kwa ukurasa wa 21. Nipashe ndio gazeti letu tunakwenda kulikamata tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2024. Nipashe kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Azim Dewji atia neno, habari kwa ukurasa wa 21. Homa ya dabi Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika nyuzi joto 90, makocha wachezaji na wanachama wakoleza, habari kwa ukurasa wa 22. Nipashe katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia kupiga chabo tatizo la akili, mwanasaikolojia abainisha kwa akina wanaofungua mapazia na sauti, habari kwa ukurasa wa 4. Tanzania sasa namba 2 uzalishaji wa tumbaku Afrika, habari kwa ukurasa wa 3. TAKUKURU yaidhinishwa na ujenzi wa barabara, habari kwa ukurasa wa 4. Madai binti kubakwa watuhumiwa mikononi mwa dola, makundi zaidi yajitokeza kulaani, habari kwa ukurasa wa 2. Mwananchi wenyewe kurasa za mbele wanatuambia vigogo wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kujifungia Wenje na Lissu kutikisa, habari kwa ukurasa wa 4. Padri kotini kwa masharti 178 kuiba shilingi bilioni 7, habari kwa ukurasa wa 3. Samia maliza agizo la viwanda hospitali, habari kwa ukurasa wa 4. Giza nene kukamatwa waliotumwa na afande sintofahamu, habari kwa ukurasa ni wa 3. Sauli kuzikwa kijijini Godima akiacha alama, habari kwa ukurasa wa 4. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Uzi Lepis, the news is on page 2. Bus owners counting losses of SGR service take market shares, the news is on page 4. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wenyewe kurasa za mbele wanatuambia kazi wanayo ni katika sakata la timu ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga Afrika. Mechi kali kabisa Dar es Salaam Derby inayoenda kupigwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 katika dimba la jijini Dar es Salaam la Benjamin William Mkapa. Moto wa waka. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.